Bwana wanangu Bongo 24 ni siku ambayo mimi naye tunakutana tena, the way ambavyo nazidi kukwambia ku subscribe, like pamoja na ku comment ni hili ambalo pia leo nimekuletea the exclusive ambayo Harmonize Konde Boy Mjeshi ameamua kuwakutanisha wa Tanzania kuja kufanya small au naweza nikasema pia big shopping, au sio? Amekuja kula shopping ya fulani hivi kubwa zaidi ameingia na timu nzima ya Konde Gang ikiwa imeingia hapa kuanzia mpiga picha, bodyguards, manager, by the way na watu wake wa karibu akiwa ameingia na ndani, lakini kubwa zaidi ameingia na malkia wake bwana, mtoto wake wa pekee ameingia naye pale Zuu Konde ndani ya mjengo bwana. Hii ni Bongo 24. Naona hapa kama anamchagulia chagulia binti yake nguo, lakini pia bila kusahau the way ambavyo unaona kama kuna nguo fulani hivi na viatu akiwa anamchagulia chagulia mtoto anapenda vimanjano manjano, design fulani kama sharithishwa uyanga huu lakini sawa, hiyo yote ni kwamba naweza nikasema baba na mtoto upendo wao kama tunavyoona hapa kati ya Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba hivi karibuni Harmonize ameachia video yake tunaweza tukasema chupa la I'm Single, Single Again, ngoma ambalo limetoka mpaka sasa hivi mjini YouTube na tikisa kinoma noma. Bila shaka audio yake bado tutaendelea kusoma kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo imekimbiza sana ma TikTok huko, ma Spotify huko, ma Audiomack huko, kila nchi tunaweza tukasema kwamba hili goma limekuwa global, no way out, kwamba hili ngoma bwana limefanya vizuri kinoma noma sana. Waandishi wakiwa ni wengi. Hii moja kati ya tafsiri ambayo tunasema kwamba celebrity akiwa ameingia katika eneo, sisi kwetu huwa ni content bwana, yote lazima tuweze kuunga naye. As you can see, yeah, ladies and gentlemen, Konde Boy Mjeshi Harmonize. Lakini pia nikukumbushe kwamba aliingia kwenye listi ya makamu rais wa Marekani Kamala, ambaye sasa hivi ashaondoka nchini Tanzania. Naye pia alimtaja katika listi akiwa nafasi ya 8 pale kwa wasanii wa Tanzania, yeye ni wa kwanza, lakini kwenye listi yeye ni wa 8. Bali tumambe lakini Bongo 24, the house of all exclusive stories as you can see. Mambo kama ambavyo unayaona kwamba Harmonize leo bwana, shop to shop, duka to duka, nyumba to nyumba, kodi to kodi, kiatu to kiatu. Aise, leo mbona watu watavaa mwaka huu? Sawa, bado shopping ikiwa inaendelea kama ambavyo unaona, mpendo wa Bongo 24 nazidi tu kukwambia the way ambavyo nazidi kusubscribe ndio vile ambavyo mimi nazidi kukupa zile exclusive stories. Huu ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Yeah. Zuu Konde akiwa na baba yake Single Boy kana Zuu anadeka sana, mara dakika mbili amebebwa, dakika mbili ameshushwa, like daddy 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 nyingi. Watu wakishua hapa tunaelewana, lakini wale wanangu wa Uswahilini hapa I say kasheshe, mbona kasheshe? Yeah, ila to zangu wale washua wenzangu wale wakionaga hivyo wanapata picha. Yeah. Bado niendelee kuwakumbusha kwamba the way ambavyo nazidi kuchukua Bongo 24 ndio vile ambavyo mimi nazidi kukupa exclusive stories. Bado watu wanachagua chagua nini, kodi zinageuza geuzwa. Kodi nzuri ataondoka nayo mtoto wetu, kodi nzuri ataondoka nayo mwanetu. Ikiwa watu wanaelekea kwenye Pasaka, lakini pia watu ikiwa wanaelekea katika mwezi wa Ramadhani ukimalizika tu, pia kuna mavazi vya Idi nini. Kwa hiyo bana, ni vizuri kufanya shopping. Kwa hiyo pengine pia kuna la kujifunza kwa wazazi bwana, kufanyia shopping mtoto nini, kodi fulani nini. Sasa Zuu hapa mbona kama hapa mbona kama anachagua chagua sana. Alafu hizi kama ni swim coats hivi kwa fulani hivi za kuogelea ogelea. Mzee Konde anaweza kupiga mbizi ni. Anyway, huo ndio utani mwanangu Bongo 24. Mimi nazidi kusema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanasababisha mimi nazidi kuleta zile exclusive stories kwa sababu umesubscribe, umelike na comment. Bado tupo na Harmonize bega kwa bega, mguu kwa mguu.
Kuhakikisha leo shopping with Harmonize inaenda vizuri, kuhakikisha kwamba wewe ambaye uko mbali na eneo hili na kuletea zile updates za Harmonize kwa yupo eneo hili kwa ajili ya kuweza kufanya huu ununuzi wa bidhaa za nguo nini kama ambavyo unaona. Alafu bana mabango yanavyoonekana kama so, yani so basic ya vile, yani bango linasema bei inaanza kuanzia 5,000. Hii sasa unaogopa nini ndugu yangu? Vitu vidogo hivi. Vitu vidogo kabisa hivi yani ile bwana, so unaona asilimia 30 mapunguzo nini? Maana ni kwamba hivi ni vitu vya kawaida kawaida sana. Yeah. Single boy in the building. Single boy 1 and 2. Bado sasa hivi tupo kwenye viatu this time around. Tumeingia kwenye viatu kuona kwamba Harmonize kapo linaendelea kujaa taratibu taratibu hapo kwenye viatu. Mzee wangu hapo pesa macho na dakika 0 tu, mtoto katika pointi, watu wamebeba, wamechukua, wameweka, tunaondoka mdogo mdogo, ndio mwendo. Haraka haraka wanasema haina baraka. Mzee Masika aliwa mambo yake, historia ambayo anaikumbuka tangu nipo darasa la tatu kule Zanzibar kule, kitabu hicho kuna ile story ya haraka haraka haina baraka. Sijui kwa nini nimekuja nao msemo, lakini all in all ni kwamba naendelea tu kukwambia kwamba tupo katika shopping na Harmonize, Konde Boy, mjeshi mjeda, Konde Boy yao yao, mzee wa vikohozi vingi, single boy peke yake. Namwona bodi mnyama pengine nao bodyguards nao pengine kuna shopping lao hapa, nao wafanye fanye ka shopping kidogo, pengine ubadilishe badilishe kidogo, si unajua tena majenzi ma glasses, pengine ondoka tena black glasses nyingi. Ya, duka ni kubwa kama ambavyo unavyoona, bidhaa ni nyingi kinoma noma, lakini pia mabango ya kuonyesha kwamba Harmonize yupo rasmi eneo la leo tunayaona pia hapa hapa. Yeah. Sasa hivi kuna vikofia vikofia fulani nini. Yeah. We see, we see. We see zoo. Wanaendelea. Yeah, wanaendelea endelea kidogo. Wachagua chagua.
Kaangalie huko.
Yeah. As you can see, as you can see.
Njoo kwa hela yako. Tafute mtoto wako.
Yes. Yeah, tunataka kuangalia ni kitu gani ambacho kiendelea pale, lakini nimegundua kuna begi. Yes, kuna begi, nafikiri kuna zile nguo za mazoezi au kama umekuwa ukifuatilia Harmonize utagundua kwamba kuna mabegi ambayo wanapenda kuyatumia ikienda zake gym. Na bwana, ile kukumbusha kwamba hii ni Bongo 24, Benito Misimama, shout out to you, subscribe, like na comment. Ciao.